Unajua kuwinda sana wewe, si ndio? Unajifanya wewe mwindaji kwenye hiki kijiji chetu, si ndio? Sasa taratibu na mishale yako hiyo. Ole wako ungenichoma, ungenijua mimi ni nani. Wananiita mganga Baisa, mganga wa waganga. Na si kila kinachong'aa ni dhahabu. Sasa endelea na uwindaji wako, ila utauponza. Wale ndege wale wanadonoa donoa dono dono, wanadonoa donoa. Wale ndege wale wanadonoa donoa dono dono.
Mbatata.
Ndofanya.
Diana mdogo wangu, nimekuita hapa, kuna kitu kimoja huwa nakishangaa sana. Mimi kila ninavyopita naenda sokoni, naona watu wananikimbia. Naenda kisimani, naona watu wananikimbia. Sijajua ni kwa nini wananikimbia. Eti mdogo wangu, labda unaweza ukawa unajua nini shida wananikimbia watu.
Unajua dada, wewe na mwanao mlifariki.
Mimi?
Ndio.
Mimi nilifariki Diana?
Wewe na mwanao mlifariki. Na hiyo siku mmefariki nilikuwepo, niwashuhudia kabisa mmefariki.
Mimi nilifariki Diana? Sasa mimi nilifariki kivipi? Amna mdogo wangu, mimi sikufariki. Yawezekana nilikuwa naumwa tu, lakini kufariki mimi na mwanangu? Hapana.
Mbaya zaidi, wanakijiji wote walikuwepo pale. Hata chifu pia alikuwepo. Aliamuru mazishi yenu yafanyike. Mbaya zaidi, wanakijiji wanaona hapa kijijini na nyie sasa mmeshafariki.
Ah, nishajua. Nimejua kwa nini watu wananikimbia. Sawa Diana mdogo wangu, mimi nashukuru.
Ah, sawa, nenda.
Hi. Mama nyoka.
Unaogopa nini? Tatizo mtoto wa kiume bwana. Mbona vitu vya kawaida hivi? Mbatata.
Ndofanya.
Mganga Baisa, huyu ndo mwanangu niliyekuambia.
Njoo mara moja tuzungumze. Kijana, tusubiri hapo. Mama Nilo, nimeliona tatizo. Na tatizo ni kubwa sana. Mwanao hatakiwi kuwa na yule mwanamke. Yule mwanamke Kuna nguvu ipo nyuma yake, na hii italeta shida kubwa sana kwangu na kwako pia. Inatakiwa tumfunge.
Mganga Baisa, wewe fanya kile kinachowezekana. Manake mimi mambo yangu hayaendi kabisa. Nikitaka kutoka sioni mwanga, naona giza tu. Kwa kila kitu maliza. Fanya kila kitu kinachowezekana ili na mimi mambo yangu yaweze kwenda.
Basi sawa, twende. Sasa mimi nadhani hakuna shida, kila kitu kitakuwa sawa. Twende kwenye chumba cha dawa.
Mbatata.
Ndofanya.
Kaka, mamake Nilo ananitukana sana. Ananituhumu kwamba mimi ni mchawi. Kaka, mimi sielewi. Naomba nisaidie. Au wewe unaniona mimi mdogo wako mchawi unaogopa kuniambia? Sielewi kaka. Naye Nilo anamsikiza mama yake, hataki hata kuniona. Kaka, nampenda Nilo. Naomba nisaidie. Hata kama tu unajua labda unaogopa kuniambia, niweke wazi. Kaka, mbona kama unisikilizi? Kwa mimi naongea mwenyewe. Kaka. Ah.
Pole sana kijana, kwa jinsi nilivyoangalia tatizo, tatizo ni kubwa mno, na tatizo analo mwanamke wako. Mwanamke wako ni mchawi.
Afadhali mganga Baisa umesema. Mimi kila siku namwambia, lakini hanielewi. Mwanangu, mimi nakupenda. Siwezi kukuonea wivu kwa wewe mwanamke wako Shakira. Siwezi kabisa, ni kitu ambacho hakiwezekani. Umeona mwenyewe, umeyasikia mwenyewe kwa masikio yako.
Asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Mamako kakuleta hapa kabla ulimwengu haujakufunza. Hivyo basi, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Nataka nikusaidie kukutoa kwenye hayo matatizo. Maana wewe umefungwa. Wewe hujitambui, hujielewi. Yaani kifupi, wewe ni kama zezeta saizi. Mama Nilo, huyu mtoto wako ungeenda kumpoteza siku si nyingi. Ila kwa kuwa umewahi kuja hapa, Huyu anatakiwa aamke na ajue nini ambacho kinaendelea.
Ndiyo mganga Baisa, tumekuelewa vizuri sana.
Basi mimi nitalishughulikia hili na kila kitu kitakuwa sawa. Mnaweza mkaenda.
Batata
Ndofanya.
Nauli ni rafiki yangu. Hivi unajua siku tatu zilizopita Malozi aliniita. Alikuwa ananiulizia kwa nini wanakijiji wanamkimbia. Mimi nimwambia ndio, ulifariki. Na hata wanakijiji pia walishuhudia na ndio maana wanamkimbia.
Haukuogopa sana?
Niliogopa. Hivi unajua niliogopa? Nikaondoka pale akabaki ananishangaa.
Mizimu tu ya hiki kijiji tulinde. Yaani kuna watu wanapitia magumu sana kwenye hiki kijiji. Hadi sielewi tutaishije hapa kijiji kwetu. Maana matukio yamezidi.
Haya basi, ngoja mimi nifike nyumbani.
Aya, sawa. Mizimu, tusaidie kwenye hichi kijiji chetu. Maana tunapitia magumu sana.
Mganga Baisa, kuna jambo linanitatiza katika familia yangu. Nahitaji msaada wako.
Ni jambo gani hilo gumu?
Ni kuhusu mke wangu. Naambiwa kwamba ni mchawi. Sasa nimekuja hapa, nahitaji unisaidie. Nahitaji kujua kwamba je, ni mchawi au sio mchawi. Nadhani umeona fahamu fika kwamba mimi ni mtoto wa chifu. Kama ikijulikana ni mchawi, itaniletea madhara mpaka mimi.
Hivi wewe si ndio uliyemuoa yule mwana mtoto wa mzee Juma?
Ndiyo, huyo huyu mwana.
Naweza nikasema wewe ni mmoja kati ya vijana wenye bahati. Wewe ni mmoja kati ya vijana waliobahatika kwenye hiki kijiji chetu kumpata mwanamke sahihi wa maana na aliyekamilika katika maisha yake. Nimejaribu kumwangalia mwana hapa. Ni mwanamke ambaye yupo sawa kabisa. Ni mwanamke ambaye hana shida hata kidogo. Na ni mwanamke ambaye ukitulia naye utafanya maisha. Ila sasa hao wanaokuletea maneno wanaitamani nyota ya mwana. Wanatamani wewe na mwanamke kama yule. Kwa hiyo hivyo vichokochoko vyote vya kumchokoa pweza, lengo lao wakuachanishe wewe na mwana. Sasa basi, kwa kuwa wewe ni kidume tena cha mbegu, hakikisha unapambania penzi lako. Sio ndugu zako, sio marafiki zako, sio mtu yoyote kwenye hiki kijiji akuachanishe na mwana. Utapoteza bahati.
Mganga Baisa, sasa umenipa nguvu. Nitaenda kutangaza katika kijiji hiki kizima kwamba mke wangu mimi ni mtu sahihi sana. Nitakwenda kumwambia mpaka baba yangu.
Maneno ulioniambia kwamba mke wangu ni mtu safi, ni mtu na nusu.
Kuna lingine mbali na hilo?
Ndonje, ndonje, hakuna kitu kingine.
Ao ndege ao wanadonoa donoa dono dono wanadonoa donoa. Ao ndege ao wanadonoa donoa dono dono wanadonoa donoa. Ao ndege ao wanadonoa donoa dono dono.
Wanadonoa donoa dono dono.
Na hii ndo dawa yao. Kila kitu kitakuwa sawa. Hiki kijiji chote hiki watakaa hapa. Kijana, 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 kwa jinsi nilivyoangalia tatizo, tatizo ni kubwa mno. Na tatizo analo mwanamke wako. Mwanamke wako ni mchawi.
Nilo mwanangu, najua na mawazo sana, lakini yule mwanamke hakufai mwanangu. Utapata mwanamke mwingine mtakayeendana, sio yule Shakila. Hata mimi nitakusaidia kutafuta mwanamke mwingine anayekufaa, maana hata mimi babako nilitafutiwa. Kwa usijali, utapata mwanamke mwingine atakayekufaa. Usiwaze sana mwanangu, usiumize moyo wako. Sasa mimi naenda hapo kijiji cha jirani, nitakukuta baadaye. Chakula kiko ndani.
Mbatata.
Ndo fanya.
He, Shakila, unajua hapa kijijini kuna mambo mabaya yanafanyika, lakini cha ajabu wanaoyafanya hayo mambo wanatetewa. Kama unavyojua hapa kijijini kuna habari zinasambaa kwamba mwana ni mchawi, lakini tumeenda kwa mganga Baisa, tumepiga ramli, tumeambiwa sio mchawi. Yaani hiyo kitu inanishangaza, na lisemwalo lipo kama lipo linakuja.
Unajua mimi shoga yangu siwezi kuongea mengi juu ya hilo, kwa sababu hiki kijiji kina maneno madogo madogo mengi sana. Hata mimi pia wamesema kwamba ni mchawi,